Kanisani akaeneze uongo, kwa sababu watu wa Bwana walikuwa sahihi mbele ya macho ya Bwana. Mti ule ukakatwa pale pale, ukaondolewa bila kujali, na Biblia inasema kanisa likajaa hofu na kanisa likaongezeka. Ukitoka wewe ambaye hutaki kutubu na kutengeneza, Bwana analeta 10. Yaani hiyo haijalishi cheo chako, elimu yako, wadhifa wako ni nani. Yaani hiyo haijalishi kwa Mungu si kitu. Yaani kwa Mungu sio chochote. Wachungaji wanalia usiku kucha, hawalali, kanisa vurugu tupu. Wapendwa, ili maombi yenu yajibiwe, mbebeni Yesu kwa hofu. Mhofuni Bwana anaposema waambie wengine habari zangu, peleka habari za Yesu. Acha kupeleka uongo, acha kupeleka umbea, acha kuleta unafiki, acha kuingiza uasi. Kama upendi wewe, kaa pembeni, acha wengine wafanye. Hicho ndicho tunahitaji, kanisa lililo hai. Hiyo ndio kauli ya Yesu ya mwisho. Hana mjadala. Usiyefaa sharti uondolewe kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Naiona hata Bwana Yesu asifiwe kuitaja, naionea. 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 Sikilizeni. Soka. Hebu tuangalie tena maneno haya magumu, Roho Mtakatifu nisaidie. Tuangalie Mathayo 7. Sogea pale 7:18 mpaka 20. Tuone Biblia inasemaje. Napata uchungu
Mathayo 7:18.
hadi 20 inasemaje?
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni.
Ndiyo.
Ndipo kwa matunda kwamba ndipo sasa kwa matunda yao mtawatambua.
Ndiyo.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu akazungumza akasema, vivyo hivyo na kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Ndipo kwa matunda yao mtawatambua. Haiwezekani mtu mzinzi, mzinifu. Na hili huwa linanisumbua sana na wasikiliza wahubiri wengi katika kukemea dhambi. Wakifika kwenye dhambi ya uzinzi wanairahisisha, wanatafuta neno zuri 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 ili wasiwakwaze washirika wao. Sikiliza, si injili niliyopewa mimi. Yaani wanatafuta jamani, michepuko imezidi sana. Wewe hakuna neno limeandikwa kwenye Biblia michepuko. Halipo. Halipo. Kwa sababu kuna watu waheshimiwa anawaonya kwa namna ya kuwafurahisha. Biblia inaendelea kusema, ndipo kwa matunda yao mtawatambua. Haiwezekani mtu mzinzi awe na ujasiri wa kushuhudia Yesu anaokoa. Hali yeye mwenyewe matendo yake yanamshuhudia. Hivi utamwambiaje mtu? Unajua shetani ana akili. Mtu hata kama hana pepo, hata kama hana pepo, yani hana pepo kabisa, yani hana pepo. Siku moja tulikuwa tumeambatana na marafiki zangu, tukafika mahali, kwa sababu na wao wakataka kuwa kama mimi. Tulipofika mahali pale, Wakatanguliza Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijatanguliza mimi, nilikuwepo vijana limoja nilikuwa hajaokoka. Yule aliyetangulia kusema Bwana Yesu asifiwe, nikasema Bwana Yesu asifiwe, na wewe umeokoka wewe. Nikamsonda, na wewe umeokoka wewe. Ni kweli, na mimi najua huyu jamaa hajaokoka. Nikafikiria amejuaje huyu? Amejuaje? Matunda lazima yakutangulie, lazima yatangulie. Nisikilizeni watu, Yesu anaposema ni mzabibu wa kweli, ndani yako umetiliwa uhai, na ule uhai unahitaji wewe uwe sauti ya Mungu. Kanisa ni sauti ya Mungu, na kama ni sauti ya Mungu, acha uongo, acha uzinzi, acha uasherati, acha kila kitu, halafu mbebe Yesu. Watu leo hii kule nje watu wanalia, nenda hospitalini, kansa zinaua, watu hawajasikia habari za Yesu. Ukimwi unaua, watu hawajasikia habari za Yesu. Magonjwa yanaua, watu hawajasikia habari za Yesu. Nenda kwenye mabaa jioni, wanawake wanajiuza, hawajasikia habari za Yesu. Na Yesu akasema, ninao kondoo wa zizi hili, lakini wako nje. Yesu akatafuta, hajaona mtu wa kuwapelekea habari zake, hawajaona mtu anayebeba sauti yake. Akawapelekea kwa makahaba, akawaambia Yesu anaokoa, acheni dhambi. Walio wa zizi hili wataisikia sauti yako, walio wa zizi hili, maana anayezungumza ni Yesu, wataacha ulevi. Wakristo wa leo hatujibiwi kwa sababu tumekalia uasi, tumekalia uongo, tumekalia uzinzi, tumekalia umbea. Hatumwakilishi Yesu sawasawa, hatumbebi Yesu kwa wagonjwa. Na sasa hivi ndugu wengi wanakufa bila kutubu. Vijijini ndugu zetu wanalogana kila kukicha. Wewe umeokoka, je, umembeba Yesu kwa ndugu zako? Mbebe Yesu mchana wa leo, umpeleke kwa ndugu zako wanaotaabika, wanaougua, wanaouana, wanaologana. Mpeleke Yesu, mwambie Yesu, umesema tuzae matunda. Ndugu zangu hawajakujua, wanauana, na mimi nimeokoka, nianzie kwa ndugu zangu. Baba, uwaokoe na kusihi mtu wa Bwana, uwe sauti ya Bwana, na kama utakuwa sauti ya Bwana hakuna majibu yatakayotokea, na matokeo yake unakwenda kukatwa.
Amen.
Hayo ndiyo matokeo. Na niwaambie wapendwa wa Elgibo, tuko mwezi wa 6, kabla ya mwezi wa 12, mtu ambaye ataleta mshirika mahali hapa anakatwa kwa jina la Bwana. Sikuhukumu, ni neno linalotoka kwa Bwana, ni neno linalotoka kwa Bwana, na mtayaona mahali hapa. Utaondolewa tu, una faida, faida huna. Tusipomzalia Yesu matunda, tuna faida gani kwa Bwana? Badala yake tunakuwa kizingiti kwa wengine kwa sababu ya matendo yetu maovu. Kila mahali sasa hivi ni uongo, kila mahali sasa hivi ni chuki, kila mahali sasa hivi ni vikundi vya uasi. Lakini ashukuriwe Bwana aliyelileta neno hili, litasimama milele.
Amina.
Naomba maiki. Kanisa, Roho wa Mungu hayupo. Roho wa Mungu wa kweli hayupo. Na kuthibitisha Roho wa Mungu hayupo. Baba, kuna roho aina tatu.
Leo makanisani, roho ya kuigiza, roho ya shetani na roho ya Kristo. Walio na roho ya Kristo ni wachache, wengi kanisani tena humu. Sikiliza, kuna wahubiri wao wanahubiri eti wakitaka kukemea dhambi wanasema lakini najua humu hawamo. Wahubiri wenzangu, ukipewa neno na Roho Mtakatifu umepewa kwa ajili ya kanisa hili, sio wengine. Hujapewa, ungepewa wa wengine huko ungetumwa huko. Wapo hapa wanajaa roho, ukimwangalia anajaa roho, lakini angalia matokeo ya roho aliyejaa ni wa namna gani. Ndio wa kwanza kufarakanisha watu, ndio wa kwanza kusema watu, ndio wa kwanza kusengenya, ndio wa kwanza kuzini, ndio wa kwanza kuleta uasi kanisani, ndio wa kwanza kukwamisha kikundi cha maombi, ndio wa kwanza kuharibu kwaya, ndio wa kwanza kuharibu idara. Leo idara zisimame kwa sababu ndani yake kuna uasi, na ndani ya uasi Mungu hakai.
Amina.
Mungu hakai. Kwa nini idara za kanisa hili hazisimami? Wakati kuna makanisa madogo ni machanga, idara zimesimama. Tumeliacha kusudi la Bwana. Na kama Yesu akasema kwamba mpendane, amri ninayowapa mpendane, katikati ya tawi na ya shina na tawi na tunda, vitu hivyo viko kitu kimoja. Mbona leo hii hatuko pamoja? Kila mmoja na mtuhumu mwenzake, kila mmoja anamwinukia mwenzake. Tunasemaje tuko ndani ya Kristo? Upendo haupo. Kwenye matunda lazima upendo uwepo. Sikia, unapoona mwenzako anahitaji kufika mahali fulani na wewe ulishavuka hiyo eneo, una uwezo wa kumsaidia, msaidie, iwe ni kwa maombi, iwe ni kwa ushauri wa faida, iwe ni kwa kumtia moyo. Mshauri, onyesha upendo wa Kristo ndani yako wewe. Lakini matokeo yake tumekuwa kukwamishana. Akionekana amesimama kwenye uimbaji, wengine tunaanza kurudi nyuma. Yaani yeye anapangwa, yeye tu anapangwa. Sikiliza nikwambie, nikutie moyo, unayesemwa, nikuibie siri moja. Mimi watu wanaponisema nasema na Bwana. Yaani wananisema wao, alafu mimi naenda kuzungumza na Bwana, naambia Bwana, wale siwaache tu, wewe niongezee upako. Yaani wewe niongezee upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapoona watu wanakufanyia vikao, wewe kafanye kikao na Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, wafumbue macho hawa ili Mungu wakujue. Wakilijua pendo lako, wakijua kwamba wewe unakaa ndani yao, watazaa matunda, wataondoa uasi kanisani. Kanisa litakuwa limeshirikiana. Tukisema tukahubiri Injili, tunashikamana wote. Hata kama wengine hawataenda, watasema nendeni nyinyi, sisi tunashinda kanisani, ili nguvu ya Mungu ikawatumie. Kanisa lenye upendo linalokaa ndani ya Kristo aliye hai, na kanisa hilo linakuwa hai. Wakiona mwenzao ameishiwa, anapita kwenye jaribu, wanakusanyana, wanaambia jamani, mwenzetu anajaribu, wote tumlilie Mungu. Sikiliza, kanisa la kwanza, Petro amekamatwa akafungwa jela, na kesho yake hukumu ya kukatwa kichwa. Kanisa lenye upendo lililo hai likashikamana tena kwenye nyumba ya mtu, sio kanisani, kwenye nyumba ya mtu, wakamlilia Bwana wakasema, hatulali, fungua Petro tuhubiri Injili. Petro anatakiwa akahubiri Injili. Petro anatakiwa akahubiri Injili. Miujiza mingi anayo Petro, mtoe. Kanisa liliposhirikiana likaomba, Mungu akunyamaza mbinguni, akasikia. Aliposikia akatuma malaika wake akamfungua Petro. Wakiwa katika maombi, jibu likapatikana, Petro akawatokea. Hilo